Kuzungumza mke wangu. Tunaweza kuzungumza ili na likawa sawa tu.
Kuzungumza? Hapana. Wewe si unataka uwe umaarufu? Endelea kuutafuta huo umaarufu. Mimi naenda kutafuta pesa mbele.
Mama, ngoja mke wangu. Nivumilie, kila kitu kitakaa sawa mke wangu. Nakuomba nivumilie, kila kitu kitakaa sawa. Nakuomba mke wangu.
Nikuvumilie? Siwezi kuvumilia ujinga.
Ngoja mama Kale. Kuhusu mtoto tunafanyaje?
Unataka mtoto?
Tunafanyaje kuhusu mtoto? Mama Kale. Mama Kale. Nakuona msomi.
Nipo msanii.
Karibu.
Asante baba.
Cheers. Tell me.
Nikitazama Anko Jeje ninaona nafasi ya Kanumba, ila bado ipo na hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vyake.
Ha. Yeah, ni kweli. Hata mvua inyeshe kutoka chini kwenda juu, usiku ukawe mchana, hakuna anayeweza kuvaa viatu vya Kanumba.
Kwa nini?
Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuwa mtu mwingine. Kila mtu Mungu amempa kitu chake, japo wengi hawakubali. Kanumba atabaki kuwa Kanumba, kama vile paka hawezi kuwa chui japo anafanana.
Kweli, maana hata mawindo yao yapo tofauti.
Sahihi. Bila utofauti hakuna kitu kizuri kingetokea kwenye hii dunia. Kila ambacho ungekiona kingekuwa kinafanana na kingine, kwa sababu tu wote tungekuwa tunafikiria sawa sawa. Kufikiria tofauti ndio ubunifu katika jambo fulani, lakini tuliobaki wengi hatufikirii tofauti. Ndio maana ukikiona hiki kinafanana na kile.
Kwa hiyo Kanumba alikuwa anafikiria tofauti kushinda wengine.
Haimaanishi Kanumba alikuwa bora kuliko waliopo, lakini tu alijaribu kufikiria tofauti. Karen mwanangu,
Abe baba.
ili ufanikiwe kwenye hicho unachokifanya, ni lazima ukubali kuwa tofauti na wengine wanaofanya.
Na wanaojifananisha na Kanumba je?
Ni vizuri kujifananisha na mtu mwenye maono makubwa na aliyepigania industry yetu na kuwa jasiri na mzalendo wa kweli. Tafsiri sahihi ya uzalendo mwanangu ni kupenda cha kwako zaidi kuliko cha mtu mwingine, hata kama cha kwako ni kibaya kiasi gani.
Ninatamani kuwa mwigizaji mkubwa sana baba.
Najua na una kipaji kikubwa sana, lakini kipaji peke yake haitoshi. Ni lazima usome, uwe na elimu na hicho unachokifanya. Hii itakusaidia kuwa mkubwa na kutokudumaa. Elimu husika husaidia kipaji husika.
Nitalizingatia hilo na nitafanya vizuri zaidi.
Safi sana mwanangu.
Mama.
Karen mwanangu, nenda ndani mara moja.
Nakusikiliza.
Wakati mwingine ili ukipata kile ulichokipoteza wakati wa giza, lazima unahitajika msaada wa mwanga.
Naona nataka kusababisha makovu ya hisia zangu yaanze kuvuja damu upya.
Ninacho kila nilichokuwa nakihitaji katika tamaa ya maisha, isipokuwa kitu kimoja tu.
Ulichokiacha jana ndio nakihitaji leo. Ukasahau unaweza kupata kila kitu kwenye maisha, ila sio kila kitu kinaweza kuwa chako kwa wakati wako.
Naomba unisamehe Machupa, nilishindwa kuamini hapo nyuma. Nilijua unapoteza muda na hiyo sanaa yako. Naomba turudiane, tumlee mtoto wetu.
Hakuna anayepoteza muda kwenye kazi yake. Na kuhusu mtoto, anaendelea vizuri, ana kipaji kikubwa na anataka kuwa msanii mkubwa. Mimi kama baba nitahakikisha anatimiza ndoto zake. Nikuombe kitu, ikitokea nimefumba macho katika usingizi wa milele, usije ukaharibu ndoto zake, kama ambavyo wewe ulikata tamaa kwenye kipaji chako. Kurudiana na wewe haiwezekani. Nimeufua moyo wangu na kusuza kwa maji ya bahari. Sasa nina amani na utulivu. Asante, umenifundisha nichague kuelewa.